Mungu wa Abrahamu ndiye twabudu. Danieli, Shadrach na Abednego, yeah. Ndiye hajabadilika, hajabadilika. Yeah, ndiye jana, leo na milele. Yeah, ndiye anatenda ya ajabu. This kind of God, never been ever, never be ever. This kind of God, never been ever, never be ever. Alitenda, atatenda, anatenda makuu. Hakuna chochote kimshindacho. Oh, yeah. Magonjwa, ndoa yako, shida zako, yeah.
Kwa jina naitwa Faith, ni mhudumu wa Mbingu Duniani. Niko hapa shambani Nduruma, ndio tuko tunaotesha.
Hajabadilika, hajabadilika.
Kwa kweli haya maono ni ya kumshukuru Mungu. Mtumishi haya maono aliyoona kwamba anaweza akatutafutia sehemu tukaweza kufanya kitu kama hiki, kweli ni kitu cha kumshukuru Mungu. Tumekuja hapa toka asubuhi mpaka saa hizi tuko hapa ndo tunamalizia kuotesha. Ni jambo ambalo sio kawaida, lakini pamoja na hayo ni jambo la kumshukuru Mungu, maana tulimekuja hapa, kazi tumeifanya kwa umoja na mtumishi wetu tuko naye hapa. Yaani kwa kweli ni jambo ambalo kila mtu amefurahi, tunalima naye hapa na tunategemea kwamba tunamshukuru Mungu. Haya mavuno haya mahindi tuliyopanda hapa leo, tunategemea kwamba tuje kuvuna mavuno ya kutosha. Ni jambo ambalo ni la heri sana, na watumishi wengine wangeiga mfano huu, kwa sababu kama unamtumikia Mungu sawa, sio kwamba ni jambo ambalo unaweza ukalipwa au nini, lakini ameona kwamba atusapoti kwa kufanya kitu kama hiki.
Kwa kweli tunamshukuru sana mbeba maono haya Mwalimu Onesmo kwa ajili ya jambo hili. Kwa kuwa kulikuwa kuna uwezekano wa kupata shamba, na hii ni kibiblia wala sio maono ya mwanadamu, kwamba angalau wahudumu wa huduma hii, ashes wa huduma hii wasiwe wanasagwa kwenye upande wa chakula. Kumbe tunaweza tukapata mashamba tukalima, watu wakapata chakula nyumbani. Na jambo hili liko kibiblia katika Mithali sura 28 mstari wa 19, neno la Mungu linasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Wana wa Mungu wanatakiwa wanapotumika kwa Mungu wawe na chakula tele, ili kisiwe wanapata shida wakati wanatumika kwa Mungu. Bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Kumbe kulima kunaondoa umaskini kwa mtu. Mtu anapokuwa na chakula, hata anapokuwa anatumika madhabahuni, hanakuwa hana stress kwa sababu nyumbani anachashukuru sana kwa mbeba maono haya Mwalimu Onesmo. Mungu amzidishe. Tunajua kuna maono mengi zaidi haya, tuna uhakika na mengine na mengine yatakuja, na tunaamini tukija mahali hapa tutavuna, na wahudumu wa huduma hii hawatakuwa na shida juu ya chakula, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua in Jesus, ni mhudumu wa huduma ya Mbingu Duniani inayopatikana Ngulelo, Arusha, chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutimiza unabii wa mwaka. Unabii wa mwaka huu ni mwaka wa neema iliyozidi. Na kama ni mwaka wa neema iliyozidi, neema inahitaji jukumu. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza jukumu ili kufanya unabii wa mwaka utimie. Maana Paulo anasema msitumikie neema bure. Kwa maana hiyo basi, kila neema inapotokea basi kuna cha kufanya. Lazima lipatikane jukumu ili kutimiza hiyo neema, ili hiyo neema tusitendee kazi bure. Kwa hiyo na sisi tupo mahali hapa kwa ajili ya kutimiza unabii wa mwaka, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema ni unabii wetu wa mwaka, neema iliyozidi. Na sisi tunahitaji kufanya juhudi, kufanya kazi kwa bidii ili kwamba kufanya mwaka uwe halisi kwenye maisha yetu. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ya kulima, lakini hii huduma, hii kazi sio kila mahali inafanyika. Ni huduma chache sana. Ukitaka kujua ni huduma hii inapatikana wapi, ni ilifanyika tu na mitume wale walioachwa na Yesu. Vitu vyao vyote walikuwa wanafanya shirika. Na sisi tumeamua kufanya hivi ili kwamba kurudisha hadhi ya kanisa, kurudisha heshima ya kanisa, kurudisha nguvu ya kanisa, kurudisha uaminifu kwenye kanisa. Kwa hiyo kwa sababu ni mwaka wetu wa neema iliyozidi, tunahitaji kuwa mfano kwa kila kitu ili kuufanya ule mwaka wa neema iliyozidi uwe halisi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunamshukuru mbeba maono Mwalimu Onesmo, Tunamshukuru Mungu kupitia mtumishi wake Mwalimu Onesmo ambaye amekuwa akitushurutisha ili kufanya kwamba kila kinachotamkwa madhabahuni kiwe halisi kwenye maisha yetu, kwa sababu ni neno lililotolewa na Mungu. Hivyo kama limetolewa na Mungu, na Mungu amesema atalithibitisha neno la mtumishi wake. Lakini haliwezi likathibitika tu kama umelala kitandani. Haliwezi likathibitika tu kama uko mitaani unapiga misele. Lazima lithibitike katika kazi. Hata utumishi, hata unapoitwa mtumishi, lazima ulikuwepo kazini. Watumishi wote waliokuwa kwenye Biblia kwanza walikuwepo kazini, walikuwa na makazi yao, walikuwa wakivua samaki, walikuwa wakikatisha ushuru. Yesu akawatoa huko kwenye kukatisha ushuru, akawatoa kwenye kuvua samaki, akawaweka kwenye utumishi. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe ni mtumishi alafu kazi za mikono hutaki kufanya, utakuwa ni mlemeaji. La utumishi uliotukuka hautakiwi kuwa mlemeaji. Kwa hiyo tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo anayetufanya tuwe watumishi, lakini sio watumishi walemeaji, watumishi wanaotegemewa, watumishi watakaofanyika lulu, watumishi ambao jamii itajivunia, watumishi ambao kizazi kijacho kitajivunia. Tunamshukuru sana Mungu, na wewe ambaye unatusikiliza au unatutazama, Mungu akubariki sana. Karibu sana, huduma inapatikana Ngulelo chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo, Mbingu Duniani, pale pale Ngulelo. Karibu sana.
Jina langu naitwa Neema. Mimi ni mhudumu wa madhabahu ya Mbingu Duniani, na hapa tuko shambani Nduruma, tupo kwa ajili ya kupanda mahindi, na haya ni maono ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo. Ameona kwamba ni vyema sisi wahudumu akatutafutia shamba tuweze kulima mazao haya. Sio kwamba anayachukua yeye nyumbani kwake au kwenye familia yake, lakini pale tutakapovuna sisi wahudumu tutachukua yale mazao kila mmoja kadri tutakavyopata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba baba yetu Mwalimu Onesmo amekuwa ni mtumishi wa tofauti na wa pekee sana kulinganisha na watumishi wengine ambao tumekuwa nao kwa kizazi hiki, kwamba yeye amekuwa akitujali sio kutuombea tu, lakini ametamani kujua kwamba tunapotumika kwenye ile madhabahu watoto wetu wanapata chakula kule nyumbani, na amekuwa akihusika na mambo mengi ya aina mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Mungu ameileta Arusha kutupa mtumishi huyu ambaye amekuwa akijali watu na sio kutaka fedha za watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa yale ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye madhabahu ya Mbingu Duniani. Na Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Joyce Stanley, ni mhudumu wa madhabahu ya Mbingu Duniani kwa Mwalimu Onesmo. Huku tumekuja shambani Nduruma kuotesha mahindi kwa sababu ya maono aliyokuwa ameyaona kwa ajili ya wahudumu. Kwa hiyo tuko shambani kuotesha mahindi huku Nduruma. Na haya maono ni kwa wahudumu tu, na tunamshukuru Mungu pia kwa sababu neema, jina la mwaka huu ni neema iliyozidi. Tumeiona hiyo neema iliyozidi kwenye madhabahu ya Mbingu Duniani. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, bado kuna zaidi na zaidi.
Buhaga ni mhudumu kwenye huduma ya Mbingu Duniani inaongozwa na mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo. Huduma ipo pale Ngulelo, Arusha. Leo tarehe 1 mwezi wa 3 2021, wahudumu wote tuko hapa Nduruma kwenye shamba, tumekuja kuotesha mahindi, na kazi hii ni kwa ajili ya wahudumu wenyewe, si kwa faida ya mtumishi. Nikumbushe tu kwamba mwaka huu unabii uliotoka ni mwaka wa neema iliyozidi. Kwa hiyo kiongozi wetu mbeba maono wa huduma ya Mbingu Duniani akaona unabii utendewe kazi kwa vitendo, kwa sababu Mungu anabariki kazi tunazozifanya. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee sana kwa mhudumu, kwa kiongozi wa huduma, badala ya kuongoza wahudumu kufanya kazi ili yeye afaidike, yeye anaumiza kichwa ili kuona kwamba watu wanaohudumia madhabahu wanafaidika, wanapata msaada wa kiungu kupitia kazi za mikono yao. Anawahimiza kufanya kazi. Ni neema sana iliyo njema, Ni kiongozi wa kipekee sana, na leo tuko naye, yuko mstari wa mbele. Haongelei maneno, anaongea na kutenda. Kusema kweli, mimi kama mimi, kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu, nashukuru Mungu kwa kutuletea zawadi hii ya kiungu ya Mwalimu Onesmo kutuongoza kwenye neno na kwenye matendo ili tuweze kufaidi unabii wa neema iliyozidi. Mungu awabariki sana.